Ni Front Page Recap. Gazeti Habari Leo limeandika Angola yataja sababu kumuenzi Nyerere. Zaidi ukurasa wa pili. Dr. Mwigulu ataka ubora wa kimataifa bidhaa za Tanzania. Mbaroni kwa kutoa taarifa za uongo kuwa ametekwa. Gwajima akemea udhalilishaji, wazee tuhuma za uchawi. Madaktari waonya kupunguza uzito kiholela. Zaidi ukurasa wa 7. Mwanri hakuna kumuonea mtu ndani ya CCM. 12 wadakwa wakisafirisha mifugo 321 kinyemela nje ya nchi. Na Tanzania yajipanga upya dhidi ya Ebola na Marburg. Habari hii inasindikizwa na picha ya chuma kizito cha Rufiji na waziri wa afya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika vita mpya CCM Chadema, habari ukurasa wa pili. Njia za panya zinazotumika kutoresha mbolea ya ruzuku, habari ukurasa wa pili. Tanzania kinara afya mama na mtoto Afrika, ukurasa wa 4. Mifugo 321 yakamatwa ikitoroshwa kwenda nje. Na wimbi jipya wanaume kuzaa nje kisa wake wagumba. Halotel Tanzania wako nayo habari njema kabisa, wamekuja na mpango pesa pale ambapo unapata nafasi ya ushindi na kuna mshindi wa hadi shilingi milioni 2 kila mwezi kupitia mpango pesa. Tuma neno pata kwenda 15576. Na pia Halotel wamekuja na huduma mpya kabisa ya lipa namba, ambapo ukinunua lipa namba ya Halotel unapata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika vyama vya siasa vyaishukia polisi, habari ukurasa wa 4. Sababu wanafunzi ualimu kupungua, inapatikana ukurasa wa pili. Ongezeko la vijana wanaolazwa kwa magonjwa ya ndani lazua hofu. Utafiti madaktari wa akili unde wanachelewesha matibabu halisi. Na Agrey Mwanri asema tutatenda haki, hatutamuonea mtu yoyote. Gazeti Zanzibar Leo Jumapili limeandika nitatimiza ahadi zote, asema Hemed. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Waziri Anna ahimiza wajasiriamali kuchochea uchumi. Mfumo wa stakabadhi ghalani waingiza trilioni 2.2 kwa wakulima. Ajali ya basi Afrika Kusini yaua watu 11. Waziri Lela awatunuku nishani wanafunzi bora, na viongozi wa dini wasifu maridhiano yaliyofikiwa. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato, na pia wana mbolea za majani, wana mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gazeti Mzalendo limeandika Angola yaiheshimisha Tanzania. Kuna habari picha yenye kichwa cha habari ufunguzi wa hospitali, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akikata utepe na Rais wa Angola Joao Lourenco kuzindua hospitali kuu ya rufaa ya Rais Julius Nyerere jijini Luanda, Angola. Mwanri aanza kwa kasi, kazi na utu sasa kufuta sheria kutaifisha mifugo, mkorogo kuglow ngozi, bomu jipya afya ya jamii, wazazi waepuke kuwa chanzo ndoto za mabinti kuyeyuka, na dawa shampoo husaidia nywele. Gazeti Mwananchi Huru limeandika kasi ya TADB yamfurahisha waziri mkuu, Rais Samia azindua hospitali ya Julius Nyerere Angola, Brela 88 huduma zetu nyingi sasa zinapatikana mtandaoni, na mstaafu wa bunge asimulia namna PSSSF ilivyompa Tabasamu. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Kuna viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti. Ukihitaji raba, simple raba, vibajaji pamoja na yeboyebo, zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni kitonga kabisa. Namba zao ni 0685 15 83 86. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika shida iko hapa, Simba watano Yanga 10, tatizo lile lile. Kirafiki leo Jumapili, Liverpool Leeds United 5 usiku. FIFA yachomoa kutia sokoni kombe la dunia, mastaa wawili watengwa Azam. Zaidi ni katika ukurasa wa 8. Uwanja gumzo kuu mkutano Yanga watano kati ya 16 kuchaguliwa leo, na Diamond na Zuchu mambo yameisha. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.